Yameelezwa hayo wakati wa kikao cha baraza maalum la madiwani la kupokea ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, ambapo madiwani wa baraza hilo wameazimia watuhumiwa kuchukuliwa hatua mara moja za kisheria.
Zile pesa ni za wananchi na ni kodi zetu sisi wenyewe wananchi. Kwa hiyo mtu kama unaona kabisa kwamba unadaiwa, na mimi nasapoti kabisa kwamba utaratibu uliochukuliwa SACCOS, kila mtu aliyekamatwa pale amelipa hela. Hakuna ambaye alishikwa asilipe. Ukishashikwa ukawekwa ndani, ndugu zako wanakuja wanajitokeza, wanakuja wanalipa zile hela. Kwa hiyo
Niseme kufuta mifumo ambayo iliyokosea wadaiwa, lakini pia kufuatilia wale ambao walikiri kuzitumia fedha kuzikusanya na kuziwasilisha halmashauri, nao pia watumie mifumo ile ya kuwadai. Unakuta aliyekimbia ni ambaye inasoma bili ya milioni 6. Sasa hapo tumeshauri pia kwamba si vema kwa halmashauri kuacha fedha mpaka zafika milioni 6. Yaani unaona kabisa kwenye mfumo mtu kakusanya milioni 6 bado anazo mtaani.
Kufuatia adha hizo, mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri akitoa salamu za serikali kuu ametoa agizo kwa watendaji na mawakala wote waliopo magetini na vyanzo vingine kuhakikisha hawalali na fedha zilizokusanywa.
Lakini kukusanya pesa nyingi kusema kweli ni hatari. Sasa mtu anazikusanya anabaki nazo, matokeo yake ni haya, anakuja kupotea na pesa zetu. Taratibu za kila namna, hata kwa aliyetoroka lazima zifanyike, atapatikana tu.
The rest hao watatu ni watendaji wetu, hao wanadaiwa, kwa maana sisi tuwasisitiza kwamba walipe, isipokuwa ipo mmoja mwenye milioni 6 ukimsoma huyo kwa taarifa tulizonazo amekimbia.
Kwa upande wake, afisa wa CAG mkoa wa Njombe Peter Kazi, pamoja na kubaini kuwapo kwa mapungufu, lakini wametoa ushauri ili kuepuka kuchelewa kutetea hoja zenye mashaka.
Lakini Ludewa anakuja anajibu, Makete anakuja anajibu. Kwa ushauri wangu ni huo, msione kwamba mlango ule pale, fanya haraka, njoo leo. Kama una issue yoyote nyingine ambayo unataka kuona kwamba hii tayari ninayo, nimeshaona imeclear, inakidhi vigezo.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.